Cha kwanza kabisa kumpongeza mkurugenzi ambaye amefikiria wa Bright Future kuwekeza katika soka la vijana. Mpira hauwezi ukaenda katika njia yoyote ya shortcut. Lazima tuanze na watoto. Sasa kufikiri watoto ni jambo la kumpongeza sana katika eneo hili. Viongozi wa mpira siku zote tunakuwa na kauli mbiu kwamba mpira lazima uchezwe, lakini utachezwaje? Lazima uwe na njia zake, usiwe na shortcut. Kwa hiyo tumpongeze na kumtakia kila laheri katika hili jambo, kwa sababu unapowekeza kwenye academy kama hizi ni sio kitu cha leo unaweza ukavuna kitu. Hata mchezaji inaweza ikachukua muda kidogo pia kuvuna, hata marejesho ya kile ambacho umetumia kwa maana ya pesa kitachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo tumpe moyo, tumuunge mkono, of course nyinyi wanahabari na sisi viongozi wa mpira, kwa maana ya kwamba hawa ndo wanatusaidia sisi mpira wetu kuendelea na kukua nchini.
Mazingira namna unavyoona vijana unavyowaona, unalizungumziaje?
Kwanza vijana wamefurahisha. Kuna watoto nimemwona kafunga goli afu kakimbia huku ana slide anashangilia. Ina maana kwamba yeye amekuja kwenye kitu ambacho anakipenda aidha kwa kuona au nini. Kwa hiyo watoto wenyewe pia walikuwa na enjoy football. Lakini mazingira ukiona pamewekwa geti, kuna uzio umewekwa wa kutosha, pitch unaiona nzuri na magoli, walimu yule Joseph Mwanakusha na Bakari Malima wote mnajua washapitia grassroots, ni walimu wa kweli, sio walimu tu kwamba mradi wacheze. Na hata kile wanachokifundisha kwenye grassroots kuna miiko yake, ABC za nini unatakiwa kukifanyike, na ndicho ambacho tunakiona. Kwa hiyo tunatarajia hao watoto watafaidika sana na hao walimu na hili darasa la siku 10. Na nafikiri kwamba atakuwa akiongeza wigo zaidi wa siku za kuweza kufanya hii training kiasi ya kwamba inufaishe zaidi wa vijana wa eneo hili na eneo mbali kabisa na sehemu hii ambayo imewekwa hii camp.
Kwenye kunufaisha vijana, unaiona Bright Future ikinufaisha taifa pia kwa kutengeneza vijana ambao wanakuja kulitumikia taifa letu?
Hiyo ni moja kwa moja kwa sababu ASEC wanakuja kucheza, nadhani mnaona ndio timu nadhani Afrika inaongoza kwa kuuza wachezaji na kwa kuwa na vitu kama hivi. Sasa hivi vitu kusema kweli siku za nyuma tulikuwa sisi hatuna. Tuliocheza au waliocheza kwa kiwango chochote, maana 90% ya Watanzania wamecheza mpira. Tunatofautiana viwango tu. Hata nyinyi wanahabari mmecheza. Kwa hiyo uchezaji wa zamani hata kocha anakukimbizeni, tukimbia, jifanyeni hivi. Lakini sasa ukishakuwa na proper training na walimu wa namna hii, yani ujue kabisa unatengeneza kitu kilichokuwa bora. Hata ukiwa na hao 50 basi watakuja kutoka 10 ama 9 ambao watakuwa ni taifa la kesho katika mpira wetu.
Kwa kwetu sisi hapa nchini academy kama hizi tumechelewa.
Hatujachelewa sana, lakini kuwa nyingi kwa sababu Arusha walikuwa na sijui Rolling Stone, kuna wengine kuna Magnet na nini, lakini sio miaka ile labda 80 kuja chini. Yaani tunakuja kuona hii yote sana kuja huku miaka ya 2000 kuja juu. Kwa hiyo labda tungeanza toka wakati huo kama unavyosema, tungeweza kuwa mbali zaidi. Lakini jambo jingine labda niseme, Tanzania tunahitaji uvumilivu. Kwa sababu ukishakuwa na mtoto wa miaka 6, 7 usimtarajie aje kucheza timu ya taifa ya wakubwa miaka 5 ijayo. Kwa hiyo tumtarajie under 17, tumtarajie under 20, tumtarajie huko. Kwa hiyo pia tunahitaji uvumilivu wa sisi tunaoongoza mpira, wanahabari pia, yani kukubali process, kukubali process.
Mwalimu, mnafundisha vijana kwenye academy ya The Bright Future. Kama legend wa mpira wa Tanzania, mzoefu sana kwenye mpira, unaiona wapi academy hii na vijana ambao unawafundisha, unaona wapi siku za usoni?
Mimi kwanza ni muumini wa soka la vijana. Kwa maana hiyo hata huyu ndugu yangu alivyoniambia kwamba kuna kitu kama hiki anataka kukifanya nije nimsaidie, sikujiuliza mara mbili mbili. Nilimwambia atakuja, na nilikuwa najua labda nikija huku takutana na vitu vya Kiswahili Swahili. Mimi mwenyewe jana nilipofika hapa kwa mara ya kwanza, kwa kweli nilimshika mkono.
Amekutana vitu vimenyoka.
Nikamwambia kabisa kama tutapata watu wa namna hii angalau hata 30 kwa Tanzania hii, Tunaweza tukapiga hatua moja kubwa sana. Ni kitu ambacho amekifanya cha mfano. Kwa maana hiyo hata mimi aliponiomba kuja kusaidiana naye kufanya kazi na vijana, nikamwambia wala usihofu yani. Takuwa natoka kwangu Makabe kule na kuja paka huku Kongowe, wala usihofu kabisa. Kwa maana hiyo yani kwa kweli kitu kama hiki mimi na uhakika kabisa yani. Huyu anatakiwa nchi kama nchi, chama cha mpira kimsapoti, ili angalau ujue huku chini ndio tunatengeneza msingi wa vijana kucheza mpira. Sasa ujue bahati nzuri na yeye ameshaona mbali. Tumeanza na hawa vijana wadogo wadogo, tuna uhakika kabisa baada ya muda fulani nadhani wanaweza wakawa ni tegemeo la timu ya taifa, kwa kuwa ujue wameshapitia misingi yote ya mpira. Maana wakati mwingine kama nchi tuna survive sana kwenye timu yetu ya taifa, mwalimu wa taifa anaitwa, lakini vijana wetu wengi, wachezaji wengi wanakuwa hawana misingi ya kucheza mpira, hawajapitia vitu kama hivi huku chini. Sasa nadhani kama hivi vitu vikitapakaa nchi nzima, mwalimu wa taifa atakuwa hawezi kupata tabu. Maanake kwa vyovyote atakuwa yeye sana sana anaangalia wachezaji gani aliokuwa nao, atengeneze mfumo gani. Kuliko ujue sasa hivi mchezaji wa timu ya taifa anaitwa, mwalimu anamfundisha jinsi ya kupiga pasi, ya kucontrol. Sasa muda huo hakuna. Maanake ujue mwalimu wa timu ya taifa akai na mchezaji muda mrefu. Sasa inatakiwa sisi kama walimu, wadau huku chini, inatakiwa tuanze kuwatengeneza vijana mpaka watakapofika huko juu, nadhani watakuwa wameiva. Na kitu kingine kikubwa zaidi, sasa hivi ujue wachezaji wengi kutoka nje wanakuja Tanzania. Wanakuja kutokana na vijana wetu wengi wanakuwa wana challenge au wa challenge wachezaji wa nje. Sasa nadhani tukitengeneza msingi mzuri kuanzia huku chini, sasa hivi hata wachezaji wa nje wakija watakutana na challenge kubwa. Kwa maana hiyo vijana wetu wengi watapata nafasi ya kucheza na watapata nafasi ya kuitumikia timu ya taifa, na nadhani tutatamba kimataifa zaidi.
Mwalimu, ni tofauti gani mchezaji anapokuwa anacheza lakini anakuwa hajapitia kwenye academy kama hizi?
Ujue kuna vitu vingi anakuwa na vimisi. Vitu vingi anakuwa na vimisi. Ujue kwanza huku chini sisi kama Watanzania natakiwa tuwatengenezee wachezaji wetu basic za mpira, tuwatengenezee ujasiri. Maanake unakuta kuna baadhi ya wachezaji wetu wengi hawana hata ule ujasiri wa kutoka nje. Akienda nje kidogo anaweza akapata nafasi ya kwenda nje kidogo, akikutana na challenge kidogo anaweza mchezaji akakwambia Tanzania kwani nimeua, anarudi nyumbani. Sasa ujue huku chini bahati nzuri sisi tunaanza kuwatengenezea ile misingi ya basic ya kucheza mpira, misingi ya upambanaji, ili hata atakapokwenda vile vile paka huku juu anakuwa na uwezo wa kuleteana challenge na mchezaji yoyote, na akipata nafasi sehemu yoyote anaweza akafanya competition na akafanikiwa.
Mimi nilikuwa nataka nafahamu kwamba kwenye grassroots hakuna maelekezo ya kiufundi sana ambayo wanapatiwa vijana, lakini ni sehemu ambayo pia walimu mnang'amua uzuri ama vipaji vya vijana. Kwa vijana, kwa namna ambavyo umekuwa nao leo, umeona vipaji?
Vijana wengi kwa jinsi nilivyoanza nao, ujue huku chini inatakiwa vijana waachie sana vitu vya mpira, wacheze sana mpira. Alafu unakuwa unawafundisha vitu vidogo vidogo vya mpira, unakwenda navyo taratibu. Lakini kwa sasa hivi uwezo ukasema moja kwa moja umeshaanza kung'amua vipaji kwa siku ya kwanza. Lakini bahati nzuri vijana mwelekeo wao unavyoonekana ni mzuri. Unaona kabisa kuna baadhi ya vitu ukimuelekeza, umuelekezi mara nne mara tano. Unamuelekeza mara ya kwanza, ya pili atakosea, ya tatu atakosea, lakini ya nne unaona anakwenda katika ule ule mwelekeo. Sasa ni vitu ambavyo yani walimu, na hiki kitu utakiwa ukifanye kwa mara moja. Unajua kwa hizi program zetu kwa huku chini inatakiwa vijana unakwenda nao, yani program moja unaweza ukaenda nayo hata kwa wiki mbili yani, mpaka unahakikisha kabisa kijana ameikamata, ndio sasa unatoka kwenye programu moja unaenda kwenye programu ya pili. Lakini kwa jinsi nilivyoona mwelekeo wa huku vijana, naona yani tutakwenda vizuri.
Asante.
Mimi naitwa Jumanne Njovu, ni mkurugenzi wa kituo cha The Bright Future Football Academy, lakini pia ni mchezaji wa zamani wa soka nchini. Nawakaribisha sana waandishi wa habari kwenye kituo chetu. Karibuni sana, tunaendelea na programu yetu.
Asante. Mmeanzisha kituo kipya hichi cha kukuza vipaji vya watoto.
Naam.
Malengo yenu hasa ni yapi? Nini ambacho mmekilenga kuhakikisha mpira wa Tanzania mnakuwa sehemu ya kusogeza kile ambacho watu wengi wanatamani kukiona kwa siku za usoni?
Ya, tumekuwa Watanzania kila mara tumekuwa tukilalamika kwamba ukiona tunashiriki kwenye mashindano fulani, Malalamiko mengi yamekuwa kwamba hatuna academy, hatuna academy. Yaani tukienda tukifungwa sehemu tunasema wachezaji wetu wameibuka tu walikoibuka wakaanza kucheza. Of course yes, ni kweli wachezaji wengi hasa wa zamani. Hata mimi mwenyewe wakati nacheza, ina maana nimetoka shuleni tu moja kwa moja nimepita pita mpaka nikacheza ligi kuu, lakini sikupita kwenye proper way. Kwa hiyo sasa sisi tumeifikiria tukaona kwamba ni vizuri tukaanzisha kituo ambacho tutaanza kuanzia watoto miaka 4 mpaka miaka 14. Ni grassroots hii. Mimi binafsi nimesoma grassroots, lakini makocha ambao nimewaleta hapa wamesoma grassroots ambao wataweza kuwafundisha vijana wawe na zile basic ili kusudi waweze kutusaidia sasa wakitoka hapa vijana waende kwenye stage inayofuata ya miaka 15 mpaka 17 ili kusudi wakafundishwe level ya pili. Lakini sisi hapa tuna concentrate kwanza sasa hivi na miaka 4 mpaka 14 ili kuandaa vijana sasa wawe na kile kitu cha msingi kinachoanzisha mafunzo ya mpira wa miguu.
Sawa kocha. Pengine labda mnaangalia vigezo gani kwa vijana ambao wanakuja kujiunga na nyinyi hapa?
Vigezo, unajua kwa mtoto mdogo kabisa, nimesema minimum age ni miaka 4. Mtoto mdogo kabisa wa chini huwezi ukaanza kumwekea vigezo. Sana sana ni utayari wa mzazi kumleta mtoto, lakini sisi tunampokea mtoto yeyote ambaye anajua kucheza, hajui kucheza, mzazi ameona kuna kipaji, hajaona kuna kipaji, sisi tunampokea kwa sababu tumefungua kwa ajili ya kuwaandaa vijana. Na kijana anaweza kuandaliwa kuanzia chini kabisa, anaweza asiwe anajua chochote. Unaweza mzazi usione talent yoyote kwa kuanzia, lakini baadaye ukaja kuona kitu cha tofauti. Kwa hiyo sisi tunawapokea, hatuna kigezo chochote kwa kuanzia. Ili mradi sasa hivi of course tumeanza na vijana wa kiume, baadaye tuta extend zaidi, tutachukua na wa kike pia, lakini sasa hivi tumeanza kwanza kwa watoto wa kiume.
Kuna
Mkurugenzi, tumeona mmoja wa wakufunzi ni Bakari Malima ya Jembe Ulaya.
Naam. Naam.
Lengo la kumleta legend kama huyu kufundisha watoto hapa ni lipi, na wako wengine zaidi ambao mtawasogeza ili vijana wazidi kupata experience ya watu wakubwa kwenye football ya Tanzania?
Naam. Ya, kitu cha kwanza tulitangaza nafasi ya kazi. Tulitangaza nafasi za kazi kwa ajili ya watu kuomba kuja kufundisha kwenye kituo chetu. Hasa maalum tulikuwa tumeilenga hii programu ya hizi wiki mbili za likizo, kwa sababu tuliangalia likizo mara nyingi wazazi wanasafiri na vijana wao, watoto wao wanaenda mikoani. Sisi tukasema hebu tuangalie hii nafasi, tunaweza tukawapa kitu cha tofauti watoto wetu. Unajua watoto wetu hawawezi wote wakawa engineers, hawawezi wote wakawa wanahabari, hawawezi wote wakawa wakulima. Kuna wengine tuwapeleke kwenye hii professional football, lakini tunawapelekaje? Lazima tuandae. Kwa hiyo tukatangaza nafasi ya kazi ambao Bakari Malima ni moja ya watu ambao wameapply. Kwa ameapply, jana tulikuwa na interview hapa, tumefanyia interview, amequalify kuja kufundisha. Kwa hiyo hatujaangalia kigezo cha kwamba yeye ni legend, hapana. Tumeangalia sifa alizonazo za kwamba alicheza mpira zamani, lakini CV yake amefundisha mpaka juzi tu hapa alikuwa anafundisha nafikiri under 17 ya Young Africa. Kwa hiyo tumechukua vile vigezo ambavyo vinamiti sisi masharti yetu ya kuja kufundisha kwenye kituo chetu.
Na hali kiuchumi kwa watoto ambao wanakuja kujiunga na nyinyi hapa,
Hali ya kiuchumi kwa kweli, unajua football mara nyingi inachezwa na watu maskini.
mnaangalia nini?
Football haichezwi na matajiri. Kwa hiyo sisi hatuangalii sana hali ya mtu ana kiasi gani. Kwanza ukiangalia huku ukanda wetu wa kusini kidogo maisha yetu yako chini kidogo. Na sisi tumewekeza huku kusini kwa sababu kulisahaulika kwa muda mrefu. Kwa hiyo kiingilio ni kidogo sana. Yaani kwa hizi wiki mbili watu wa ukanda huu wote tumewafanyia shilingi 50,000 tu, ambapo mtoto atakuja hapa atakuwa trained, atapata breakfast na kuna mabafu ya kuoga, facility zote zipo, atakoga, ataondoka akiwa msafi. Lakini watu ambao wanatoka nje ya hapa tuna bei ya tofauti ambayo yenyewe inakuwa ni 150,000, ambayo hiyo 150,000 ina include kupata jezi seti mbili, anapata breakfast na anakoga kabla ya kuondoka. Lakini pia atakuwa anapata mafunzo ya darasani, kwa sababu hawa watoto wetu hatutaki kuwafundisha kucheza mpira tu. Tunatakiwa pia tuwajengee uwezo wao wa kufikiri na akili yao kuitayarisha kuwa wachezaji.
Kwenye hizi wiki mbili, siku 14 ambazo umekusanya vijana, zidadafue zitakuwa wanajifunza nini na nini katika upande wao?
Naam. Kwa umri huu kitaalamu tunasisitizwa sana kuwafundisha ball management, yani mpira kwa ujumla, passing, controlling, dribbling, yani hivyo ndio vitu vya msingi kwa mchezaji. Yani hatuendi nje ya hapo kwenye grassroots. Watoto hawa wanatakiwa wacheze zaidi wao mpira, lakini tusiwafundishe mbinu, sijui eti positioning, sijui nini. Hii sio age yao. Age yao hii tunawafundisha zaidi vile vitu vya msingi kabisa vya kuanzia. Mtoto aweze kucontrol mpira, mtoto aweze kupiga pasi, mtoto aweze kuopen up space. Ndio vitu vya msingi ambavyo tunawafundisha kwa sasa hivi.
Sawa, shukrani sana.
Shukrani sana.
Karibuni sana.